Yesu asifiwe Morogoro. Asifiwe Yesu. Uko tayari kwa ajili ya neno kwa ajili yako? Neno ambalo ameliachilia kwako siku ya leo. Na wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube, kama umepata kibali cha kusikiliza neno, kuwa mtekelezaji. Lina kichwa kinasema kinywa cha Bwana kimenena. Kinywa cha Bwana kimenena. The mouth of Lord has spoken. Kinywa cha Bwana kimenena ni neno ambalo tutaendelea nao kwa siku hizi mbili. Kinywa cha Bwana kimenena. Mungu alianza kwa kusema. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema. Kama mnavyojua neno huwa linatoka kwake yeye mwenyewe, neno kwa neno. Hapa alisema yeye mwenyewe. Anasema mimi, huyu ni Mungu sasa. Mimi nilishaamuru juu ya maisha ya mwanadamu. Anasema mimi Mungu nilishaamuru juu ya maisha ya mwanadamu. Kabla sijamweka katika tumbo la mama yake, mimi nalimjua. Hakuna mwanadamu nisiyetambua mwisho wa safari yake. Huyu ni Mungu nimekwambia. Anasema hakuna mwanadamu nisiyetambua mwisho wa safari yake. Na kama ingekuwa kinatoka kitabu ambacho kimejaa maneno juu ya maisha ya kila mtu kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, sijui kama wangeweza kuelewa, kwa sababu hata sasa kila mtu maisha yake yameandikwa ndani ya neno la Mungu. Amemaliza kuongea hapo kwa hicho kipengele. Anasema nikisummarize, Mungu anasema yeye anamjua kila mtu kabla hajamuumba, na mpaka mwisho yule mtu anaujua. Na kama kungekuwa na kitabu kwamba unakabidhiwa kitabu cha maisha yako haya hapa. Paulina, maisha yako yanaanzia hapa yanaishia hapa. Mungu ana doubt, sijui kama watu wangeweza kuelewa. I doubt if they will understand or they would understand. Kwa sababu hata sasa kila kitu juu ya maisha yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho kiko kwenye neno la Mungu, lakini hawaelewi. Mungu anasikitika, hawaelewi. Kama unajua maisha yako yameandikwa kwenye Biblia, tulitegemea usiwe mbali na Biblia, usicheze na Biblia. Biblia wewe unatembea nayo kila wakati. Biblia wewe unaisoma kila muda. Kwa nini? Unajua this is my manual book. Hakuna kitu ambacho kinakosa reference kwenye Biblia, kwenye maisha yako. Hakuna situation inayokosa reference kwenye Biblia. Kile unachopitia kimeandikwa kwenye Biblia. Ndio maana Mungu anasema kila kitu cha maisha yako kimeandikwa kwenye Biblia. Sasa kama unajua this is my manual book, kwa nini usichukue muda wa kusoma na kusoma na kusoma na kusoma na kusoma mpaka siku tunasema amemaliza muda wake? Lakini cha kusikitisha, watu hawasomi neno. Kama husomi neno, how do you go in this life? This book hii inaitwa Biblia, tunaweza tukaita ni manual book. Nikisema manual book ni vile vitabu ambavyo labda ukinunua simu, ukanunua electronics, unapewa zile manual book. Si mnavijua manual? Vinakuwa vinaelezea hii mashine unatakiwa uende nayo kwa namna hii, usifanye hivi, fanya hivi. Do's and don'ts ziko zimewekwa huko. That's the manual book. Lakini sasa hata kwenye manual book unaweza ukanunua blender pale nyumbani na usisome jinsi ya kuoperate. You just imagine, najua jinsi ya kuoperate, si ndio? Unaweza ukanunua electronic pale nyumbani ukaamua kutumia vile unavyoweza, hauna muda wa kusoma manual book. Utaitafuta manual book utakapopatwa na shida. Ndivyo watu wengi jinsi walivyo. Ni wachache sana ambao wanaweza kuchukua muda akasema, kabla sijaweza kuoperate hii pasi niliyonunua, ngoja nianze kusoma manual book yote kuanzia page ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni wachache sana. Hapa tu nikiuliza wangapi waga wanasomaga manual book, unaiweka pembeni tena, huwa mnasahau kama mmeziweka wapi.
Siku ile pasi imegoma tena, hata bora pasi unaweza kusema pasi najua tu hii nitatumia tu experience ya pasi zingine. Umenunua na mashine nyingine, unapenda kusimplify mambo. Wakati fulani pale nyumbani kwetu tunapoishi tulinunua elektroniki fulani, lakini sisi tulikuwa hatupo. Ikaletwa pale nyumbani, wale watu walioko nyumbani wakahangaika kuinstall. Kuna manual book, wamehangaika kuinstall, wameshindwa. Mwisho wakaamua au tumuite fundi. Fundi ambaye sio kwamba anakuja bure, analipa. Katika kuanza huko mmoja sasa akasema, lakini kuna manual book, ngoja tusome manual book. Kusoma manual book, yani unajua manual book huwaga zinachorwa na michoro kabisa. Wanakuonyesha kaka kifaa haka hapa kwanza weka. Ukimaliza haka hapa. Yani they simplify for you. Wanajua kwamba watu ni wavivu wa kusoma. They simplify. Baada ya hiki chomeka hiki, chomeka hiki, chomeka hiki. Hakikuchukua muda wakachomeka ikafaa. Ni mfano mzuri sana wa most Christians, basic Christians. Wakristo wengi wa sasa hivi. They run from one church to another. Wanajaribu kutafuta mafundi wa kufix their problems. Uko na matatizo unakimbia kutoka kanisa hili. Umeshika manual book yako mkononi, maana kwenye begi kuna manual book, kuna Biblia iko. But you don't know the Bible, you don't read. Unakimbia kutoka kwenye kanisa hili kwenda hili, unatafuta fundi. Kama walivyokuwa wanafikiria kumtafuta fundi wa kufix. Fundi wa kufix matatizo yako. And the manual hauijui. Sana sana ukienda kusoma Biblia ni kwamba umepata matatizo, unaenda kutafuta Biblia, unaenda kutafuta solution ya tatizo specifically. Unaumwa, unaingia kwenye manual, ni kama tu vile unaona pasi imeacha kufanya kazi, unaingia kutafuta kwa nini imeacha kufanya kazi. Hii friji mbona taa haiwaki? Kwa nini imeacha taa haiwaki? Tena ukienda kwenye manual utatafuta kwenye content pale, taa iko wapi? Taa. Yaani hutaki kubodha kuhusu yale mambo ya kule juu yameandikwa sio nini, utatafuta specifically mambo ya taa yako wapi, ili nifunue niende kwenye taa nione shida ya taa inahusiana na nini. Na kwenye Biblia hivyo hivyo, unaumwa, utaingia ndani ya Biblia kutafuta mistari ya uponyaji. Unatafuta ndoa, utaingia kwenye Biblia kutafuta mistari ya ndoa. Upati mtoto ushiki mimba, utaingia utafute specifically mistari ya kushika mimba. You don't care about the whole thing. Yale mambo mengine yaliyoandikwa kule unayaweka kama crap. Ni mambo ambayo yasio na msingi, unatafuta vya kwako vilivyo na msingi. Lakini Mungu anatuambia hapa, kila kitu cha maisha yako kiko kwenye Biblia. Maana yake nini? Utaangalia maisha ya Yesu tangia anazaliwa mpaka anaanza huduma mpaka anakufa. Utaangalia maisha ya kina Petro, maisha ya kina nani. You will know, wewe na utajua kwamba Mungu alikuwa anaongea na watu kwa namna gani. Kumbe huyu Mungu aliongea na Yusufu baba yake Yesu kwenye ndoto. Kwenye ndoto. Utajua kumbe hizi ndoto nazoota na mimi ni Mungu ananiongelesha. Kwa kusoma Biblia you will know Mungu anaongea kwenye ndoto. Anamwambia Yusufu, ondoka hapa, kwa sababu anamtafuta mtoto. Lakini na wewe kuna wakati Mungu alikwambia ondoka hapa, na kwa sababu usomi Biblia hujui namna ya kuenenda ukabaki hapo. Na inawezekana gharama unayolipa sasa hivi kwa kile unachopitia ni kwa sababu hausomi neno. You don't know the basics. Una manual lakini hauisomi. Na wale watu wa zamani walikuwa watii. Mungu anamwambia Yusufu ondoka, unamtaka mtoto, anafunga sasa hivi anaondoka. Ibrahim, nenda kamtoe mtoto sadaka. Asubuhi alfajiri ameamka anaenda. Ibrahim ondoka hapa, nenda kwenye nchi, anaondoka. Saa hizi utaanza kujiuliza, we hivyo hii ni ndoto ya mazingira? Hii ni ndoto ya mawazo mengi ya uchovu. Mungu anaweza kaniambia hivi kweli? Why? Ungekuwa unasoma Biblia ungepata hizo reference zote. Kinywa cha Bwana kimenena. Haleluya.
Mathayo 4, tusome Mathayo 4 mstari wa 4.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu, soma polepole. Naye akajibu akasema, Huyu ni Yesu hapa, kumbuka ni Yesu wakati ameenda kujaribiwa na shetani. Baada ya kufunga siku 40, ile siku anaenda kujaribiwa. Sasa hapa ni kule mwisho anamwambia geuza haya mawe yawe mkate. Anasema naye akajibu.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mkate hapo umechukuliwa kama chakula, mkate hapo umechukuliwa kama mali. Kwa hiyo sio chakula wala mali kinachokupa uzima, bali neno la Mungu. Unaweza ukawa na hivyo vitu vyote, ukawa na mali, ukawa na chakula, lakini kama huna neno la Mungu vikapotea vyote au usivipate. Kwa neno ndilo linalokupa uzima. Soma Yohana 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyoambia ni roho, maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima.
Hapa tunazungumzia maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mungu. Anasema hayo maneno sasa ndiyo roho tena ni uzima, lakini sio mkate. Mtu hataishi kwa mkate peke yake. Kule jangwani wana wa Israeli, kwa wale ambao wanasoma Biblia mnajua wana wa Israeli kwenye safari yao kutoka Misri utumwani, wakati wanaelekea Kanaani, Mungu aliwaambia nitanyesha mvua ya mikate kutoka mbinguni. Lakini kwenye hiyo mvua ya mikate waliita mana. Akawaambia maagizo, aliwapo maagizo, nataka hii mikate mwe mnaokota kila siku. Yaani usiiweke kwamba huu leo niokote nijaze kwenye hii ndoo hapa ili nile na kesho. Ya leo tu, yani ule leo, kesho ikifika utaokota mingine, kesho kutwa utaokota mingine, kasoro tu ile siku ya sita utaokota na ya siku ya saba. Hayo ni masharti madogo sana Mungu aliwapa. Lakini wakati Mungu anawaambia, hem tusomee hapo Hesabu 16, sorry, Kutoka 16 mstari wa 4 na wa 5.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawaonyesha ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni,
Mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate. Hivyo mvua ya mkate, umeshawahi kutafakari ukuu wa Mungu? Mvua ya mkate. Yaani kule juu badala sisi tu wote tunaonaga maji, sasa inashuka mikate. Wow.
na hawa watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku,
Unasikia Mungu anavyowaambia hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku.
ili nipate kuwajaribu
Ili nipate kuwajaribu. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa anataka kuwaangalia, kuwa test kwamba hawa watu wanaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu au kwa mkate tu. Yaani kufuata neno la Mungu, hapo unaishi sasa kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, lakini sio kwa kufuata mkate kwa sababu unaupenda. Endelea.
kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Je, watafuata maneno yangu au sivyo?
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba wataandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
Siku ya sita. Yes, hayo ni masharti Mungu anawapa. Nenda mstari wa 19.
Musa akawaambia,
Musa akawaambia,
mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi.
anawaambia, anaendelea kusisitiza, hii mana ambayo mnayokota msiiweke mpaka asubuhi. Hayo ni maagizo kutoka kwa Mungu. 20 inasemaje?
Lakini hawakumsikiza Musa.
Lakini hawakumsikiza Musa. Twende.
Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi,
Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi,
nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
nacho kikaingia mabuna kutoa uvundo.
Musa akawakasirikia sana.
Musa akawakasirikia sana. Unaweza kwenda kusoma hii sura ya 16 uelewe zaidi vizuri. Hiyo si maagizo marahisi kama hayo. Sasa unaposoma neno la Mungu ukakutana na vitu kama hivi, vinakusaidia na wewe kwenye maisha yako. Utii uliwakosi wana wa Israeli.
Miaka 40 wako wanawanda, wanazunguka zunguka pale jangwani, sehemu ya kwenda siku 11. Wameenda miaka 40. Kuna watu hapa saizi you are paying the price. Mnalipa gharama ya kukosa utii. Na ni kwa sababu tu hamtaki kusoma neno la Mungu. Hakuna namna unasoma neno la Mungu ukashindwa kuwa mtii. Ukisoma habari za kina Ibrahim utawaona, kina Nuhu utaona walivyokuwa watii, kina Daudi utaona walivyokuwa watii. Mbona kila mtu, kina Daniel, kina Ayubu, mbona kila mtu kwenye Biblia ni mtii? Kwa lazima na wewe kuna roho ya utii itaingia huku ndani yako, utaogopa hata Mungu akikwambia kwa njia ya ndoto, utatii. Sasa inawezekana unalipa gharama saizi. Uko unazunguka, haujui mwelekeo wa maisha yako, haujui natakiwa nitazame wapi, natakiwa niendeje endeje. Kwa nini? Kwa sababu uliambiwa ukusanye mana siku au ukakusanya mana ya siku mbili kwa sababu ya uroho. And you are paying the price. Kwa Mungu anasema katika maisha kila mwanadamu anapaswa, huyu ni Mungu anasema kila mwanadamu anapaswa kutambua maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake Mungu juu yake. Natamani unielewe vizuri kabisa hapa. Kila mwanadamu, yani tukiweza kukaunti 1, 2, 3, kila mwanadamu yeye mwenyewe anapaswa kutambua Mungu anasema nini juu ya maisha yake. Mtumishi wa Mungu anaweza akakwambia kwa kuconfirm, lakini wewe mwenyewe umemsikiaje Mungu? Kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu azungumzi naye, hakuna. Na hapa ametuambia hata Biblia ile tayari ni mwongozo wa maisha yako. Unapoendelea kusoma, hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu anasemaje juu ya maisha yako? Shida iko hapo. Mnatembea watoto wa Mungu, hamjui mnatakiwa kwenda wapi. Hamjui kwa nini Mungu amewaleta hapa duniani. Kwa nini mko duniani? Kwa nini uko Morogoro saizi? Unajua kwa nini Mungu amekuweka Morogoro saizi? Iko sababu, but you don't know why. Kwa sababu hata Biblia hausomi. Haujui hata Mungu anazungumzaje na wewe. Na ni Wakristo ambao wako makanisani na wanamuita baba, lakini hawajui sauti yake. Neno linasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Maana yake nini? Hata nikisema nao kwa ndoto, hata kama shetani akija akajaribu kuingia kwenye ndoto, watajua huyu aliyeongea sio baba yangu. Kwa nini? Wananijua. Wewe unajua sauti ya baba yako? Ukiota ndoto unajua hii ndoto sio ya huyu, sio Mungu aliyeongea. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Unasikia sauti unajua kabisa hii sio sauti ya baba yangu. Kwa nini? Kondoo wangu waijua sauti yangu. Wanaijuaje? Si tu swala la kwenda kuokota, ni swala la kuchimba. Kuna gharama ya kulipa, kuna gharama ya maombi, kuna gharama ya kusoma neno, kuna gharama ya kufunga, kuna gharama ya kumtafuta Mungu mpaka uweze kumjua, ajifunue kwako, ujue baba yangu anaongeaje. Hiyo gharama umeilipa kwa kiasi gani? Nikikuuliza hapo, huo kwa siku unaomba masaa mangapi? Mwenyewe utaona aibu. Mwingine unalala siku inapita tu. Utakumbuka Jumapili kwenda kanisani, tena unaenda tu basi tu. Lakini uko duniani, you know the manual book, haujui content iliyoko ndani ya manual book kwa sababu huna muda wa kusoma. You are too busy. Tena you are too busy for nothing, naweza kusema. Kwa sababu inawezekana hicho kinachokufanya uwe busy sicho Mungu alichokupangia. Ndio maana you are not happy. Umeajiriwa, unafanya kazi, yamkini unalipwa hela nyingi, lakini una amani. You are not happy. Why? Kwa sababu neno la Mungu, ukisoma neno la Mungu utajua namna kuna furaha, kuna amani, kuna upendo, kuna ushindi, kuna ulinzi. Hivyo vitu vyote juu ya maisha yako viko kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia, in your manual book. Why are you not happy?
Hauna furaha, lazima ujue kwa nini hauna furaha. Umekosea wapi? Neno linasemaje? Mungu anasemaje juu ya hiyo hali? Kwa sababu saa nyingine inawezekana una huzuni, lakini huzuni ya Mungu. Mungu anakuambia kuna kitu unatakiwa ufanye. Lakini unajuaje kutofautisha kama hii ni huzuni ya Mungu au ni huzuni kwa sababu ya kitu fulani? Hauwezi kujua, mwana wa Mungu. Maisha yetu yako kwenye Biblia. Inawezekana kuna watu hapa hata Biblia hamna. Kwa huu umri uliofika inawezekana hata Biblia hauna. Ni hatari sana kwa maisha yako. Hatari mno. Yaani unaenda kwa neema tu ya Mungu. Na usiweke Biblia kama urembo. Kinywa cha Mungu kiko kwenye hiyo Biblia. Tunaposema kinywa cha Mungu maana yake ni neno la Mungu limetoka kwenye kinywa chake, limo humo. Sisi mara nyingi sana tumekuwa tukiwaambia namna ambavyo Yesu mwenyewe anatuambia someni neno. Sio mara moja wala mara mbili wala mara ngapi, anatukumbusha. Kila kitu kiko kwenye neno. Msiache kusoma Biblia. Na hapo sio kama anakuja hatusomi, tunasoma. Lakini yamkini anataka tuongeze au anaweka ndani yetu tusije tukasahau. Someni neno, someni neno, someni neno. Wakati unasoma neno, kuna kitu, kuna namna tu wewe mwenyewe you will feel huko ndani. Kuna namna tu huko ndani utasikia hali ambayo sio ya kawaida. Kwa Mungu akaachilia mana, hiyo mvua ya mana ili awajaribu, anasema nipate kuwajaribu. Kosa nyingine anaachilia vitu ili akujaribu. Saa nyingine anaachilia majaribu ili akujaribu. Lakini haujui kama kumbe Mungu huwa anajaribu. Aliachilia mana kwa wana wa Israeli akawapa masharti ili awajaribu. Hausomi neno. Inawezekana uko kwenye jaribu lakini hujui. Utaishia kumlaumu Mungu au kumwacha na kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? You don't know your manual book. Hakuna namna, si tusisitize kwa namna gani umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Lakini eti umefika hapo miaka 30, umefika miaka 35, umefika miaka 20, umefika miaka 29, haujawahi kusoma Biblia ukaimaliza yote. Why? Na umeambiwa huu ndio mwongozo wa maisha yako. Inamaanisha kwamba inawezekana miaka yako 35 umepoteza bure. Kwa nini? Kwa sababu hujui unaongozwa kitu gani. You don't read your Bible, you don't read your manual book. Kama nilivyosema, ukiingia kwenye Biblia unatafuta tu mistari ya kumdai nayo Mungu. Mungu ulisema utanibariki, mbona sipati kazi? Mungu ulisema utabariki kapu langu, utanibariki mijini, utanibariki mashambani, mbona sibarikiwi? Anakubariki kwa lipi sasa? Wakati hautaki kumjua anavyoongea. Inawezekana amesha kuongelesha hujui hata kama anakuongelesha. Inawezekana anataka ukae huku, wewe uko huku. Bado una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kwa nini unipi kazi? Kama unajua manual book, utajua kwa nini sina kazi mpaka saa hizi. Mungu, what are you thinking? Upate neno kutoka kwenye kinywa chake. Amesema kila mwanadamu Mungu anaachilia neno kwa ajili yake personally. Yaani hapa kila mmoja Mungu ana neno kwa ajili yako personally. La kwako wewe mwenyewe. Wewe kama Eva, neno la kwako ambalo wala sio la Paulina wala sio la Christina, ni la kwako peke yako. Sasa kama ulijui hili neno, unaendaje mwana wa Mungu? Unaendaje? Amesema kila mwanadamu maisha yake kuanzia kuzaliwa mpaka kufa anatakiwa ajue mimi ninasema nini. Yeremia 29:11.
Tasoma. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Anasema ninayajua mawazo ninayowawazia, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anasema, anaposema anayajua mawazo unayowawazia, anataka wewe ujue mawazo anayokuwazia. Kuna mawazo Mungu anawaza juu yako, lakini hauwezi kuyajua mpaka uyatafute, ili uyajue huyu Mungu ananiwazia vitu gani. Sio swala la kukimbia kimbia kutoka kwa nabii mmoja kwenda kwa nabii mwingine, kutoka kwa mtumishi mmoja kwenda kwa mtumishi mwingine. Nini unatafuta neno? Lakini huyu Mungu anasema ana neno kwa ajili yako, unatakiwa umsearch, mtafute ujue ni neno gani hilo. Mwenye maono ni wewe, sio nabii wala sio mtumishi. Atakusaidia labda kukupa basics namna ya kuenenda, lakini neno lipate wewe mwenyewe. Anasema nayajua mawazo nayokuwazia, ninayajua mawazo nayokuwazia. Nataka wewe ujue ninachokuwazia ni nini. Bila kumtafuta huwezi kujua. Amen. Kwa neno la Mungu ndilo tunalopaswa kuliangalia. Lakini sasa Wakristo wa sasa hivi wako kwenye mitandao ya kijamii. Hawajui neno la Mungu, wanajua kila kitu kuhusu mitandao ya kijamii. Wanaamini kila kinachoandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Neno la Mungu unaweza ukalisoma, zile ahadi za Mungu zote za kwenye Biblia unaweza ukazisoma na wasiziamini. But they will trust, they will believe kitu kinachoandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Hutakiwi kuamini. Source yetu ya information, source yetu ya kweli ni Biblia. Biblia ndio kila kitu. Hata ukija kusikia neno huku nasikia ulipime na kweli ya kwenye Biblia. Tunajua kwamba shetani ni baba wa uongo na yuko duniani. Yuko duniani. Anazunguka zunguka. Sasa kama hujui neno utakuwa unapelekwa na watu mbalimbali na kila wanachokisema. Utaamini kila kinachosemwa na kila mtu, kila kinachozungumzwa na kila mtu kwenye mitandao ya kijamii, you will trust. Lakini kumbe dunia imejaa uongo. Na usipokuwa mwangalifu unazama kwenye huo uongo wa watu. Haleluya. Yes, hata picha unazoziona huko Instagram hutakiwi kuziamini. Si tunaona kule kwenye Instagram, si mnaonaga hata nyinyi? Mtu unamjua kabisa jinsi alivyo, lakini akijiposti kule kwenye Instagram unamuona yuko soft, ana mahipsi makubwa, kiuno chembamba, unamjua kabisa huyu mtu. Kumbe kuna apps maalum za kutengeneza kiuno kiwe chembamba, hips ziwe kubwa, sura iwe soft. Huo si ni uongo? Na wewe unaingia kwenye uongo, unatudanganya wale ambao mnawekaga vile vitu, mnawekaweka mtu kasura kanaonekana kako soft wakati kumbe sura ina vipele. Si ni uongo? Na wewe you are trapped kwenye uongo wa shetani. Huo ni uongo wa shetani. Tena shetani anaenda mbali zaidi, anawatafutia na zile kuna underwear siku hizi zina masponge ya kuongeza mahips. Ili ukivaa uonekane kashepu kameenda hivi namba 8. But in reality hauko hivyo. Unamdanganya nani? Why? Because you don't read your Bible. Mungu alivyokuumba alikuumba akakuona wow. Hata kama ana hips, huyu nimemuumba kwa sura na mfano wangu. Aliyekuja kudefine mambo ya hips kwamba yanatakiwa kwa mwanamke ni nani kwani? Kwamba eti lazima uwe na shape ya aina fulani, nani? Au kwenye Biblia imeandikwa? Lakini watu they will do anything to cheat the world. Na hapo wanadanganya tu wakiwa nje. Wanadanganya wakiwa nje, wakiwa ndani ukweli wanaujua wenyewe.
Hutakiwi kuamini kile unachokiona. Hizo social media zimeshakula nafsi za watu wengi sana. Nafsi nyingi sana zimepotea huko. Kwa sababu kila unachokisikia unatakiwa ukipime na neno la Mungu. Sasa kama unashinda huko masaa 8, unapata muda saa ngapi wa kusoma neno la Mungu? Chanzo cha kweli yote hapa duniani inatakiwa itoke kwenye Biblia. Lakini shetani anapanda uongo kila mahali, kila mahali. Wafanya biashara uongo, uongo umejaa hata wa kwenye mitandao. Mtu anatupostia nguo nzuri, ukiona unaiona nguo nzuri, ukiagiza unaletewa kitu cha tofauti kabisa. Huo ni uongo wa shetani. Unaona sofa nzuri kabisa imetengenezwa hapo, kumbe ni sofa ya Ulaya imewekwa hapo, nakwambia naweza kutengeneza, nitakupa kama hivi. Ikija na kodi inatokea tofauti kabisa. Si mmesha kukutwa nayo? Haleluya. Tunaamini kama unasoma neno la Mungu haya hayatakukuta, kwa sababu kama unasoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu lazima ajae ndani yako. Atakwambia kabisa, wewe unafikiri hiyo sofa ni ya Ulaya hiyo? Roho Mtakatifu atakwambia usiode hapo. Hawezi kutengeneza kama hiyo, mwisho wa siku you'll be disappointed. Mafundi nguo hivyo hivyo. Kila mahali, everywhere ni uongo uongo. Waandishi wa habari ndio usiseme kabisa, wameshajua kwamba kumbe watu wanapenda habari za kudanganya danganywa. Watu kumbe wanapenda habari za umbea. Na wanajua kabisa hapo tukiwekea habari za neno, comment zitakuwa 2 labda, likes zitakuwa 3. Lakini wakiweka pale habari za nani sijui kafanya nini, si nani katoka na huyu, huyu kamnunulia huyu Range Rover, hata sio wewe umenunuliwa. Wewe hata basikeli hauna. Uko kwenye chumba kimoja kimebanana, kina kila kitu, majaba umo umo, makapu na nini yako umo. Mwenzako amenunuliwa Range Rover, wewe you are excited. Waandishi wa habari nao wameshajua, kumbe wanaangalia tu, they wanakuwekea nyimbo ambayo you will dance. Wanajua ukikuwekea habari za ujasiriamali hautasoma. Wangapi hapa mnaona habari huko za maneno ya Mungu mnapita tu kama mzioni. Mnawekewa habari za ujasiri, mikorosho. Jamani kuna fursa ya mikorosho huku Mtwara. Jamani mnapita tu. Wanachofanya wanaamua wafanyaje kwenye hii habari ya mikorosho, tuandike hapa sasa title: Zuchu na mpenzi wake mpya mikoroshini. Utafungua, si ndio? Utasikiliza wewe, zinakuja kule Mtwara kuna shamba, kuna fursa ya mikorosho. Unatapo unatamani upeleke peleke mbele ili uweze kusikia habari za Zuchu na mpenzi wake mikoroshini. Shetani anawekea nyimbo mcheze. And you are dancing. You are dancing. Mungu anawaita kwa sauti kuu. Hamsikii. And wengine mnalipia, you are paying kwa ajili ya udaku. Mkiambiwa kutoa sadaka, sadaka mnatoa kwa shida sana. But you can pay kwa ajili ya kupata umbea. You can pay for the apps ili mpate umbea. Mko hapo wengine mnalipia apps ili mpate umbea. Kuanzia saa hizi kama uko kwenye app ya umbea, nenda katoke huko. Kama kuna refund, nenda kaombe refund yako. Amen. Tena ufute kabisa. Kwa sababu shetani anashika watu kwa namna ndogo tu. Macho yenyewe yanatudanganya. Ndio maana wengine mnalia hapa saa hizi mmeachwa. Why? Because you trusted your eyes. Mliamini macho yenu. Nilimuona alikuwa ni mstaarabu kabisa jamani. Aliniahidi kabisa mimi atanioa. Saa hizi alivyokuja kubadilika sio ameanzia wapi. You trusted your eyes. Lakini neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu haukuwa nalo. Kwa sababu ungekuwa na neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu angekwambia kabisa kuhusu huyo mtu. Asingenyamaza. Mungu huwa hanyamazi ukimtafuta. Hanyamazi. Ukiona Mungu hajakujibu, hujamtafuta bado unavyopaswa. Bado hujamtafuta. Umechimba chimba tu, umegusagusa, umeparua parua, lakini hujamtafuta kwa sababu anasema mwenyewe Tafuteni maadamu mnapatikana. He is not cheap. God is not cheap. Eti ulale tu uamke useme Mungu niambie sasa huyu mume ni wangu au sio wangu? Mungu niambie huyu mke ndo mwenyewe au sio mwenyewe? Kwa jina la Yesu ninaomba amen. Hivyo hivyo tu tena unaomba umelala na umekunja na nne kabisa. Unamwambia Mungu hivyo. Alafu unategemea Mungu aje akwambie. Neno usomi, haufungi, haulipi gharama. Unataka vitu rahisi rahisi, vije tu kwenye sahani, upewe uchukue. Free lunch. Ndio Wakristo wengi sasa hivi wanapenda hivyo. Tunawaona hata huku kwetu wanakuja wanakimbia, eti kuna wachumba wawili, kuna huyu na huyu. Watumishi, mnisaidie kumuuliza baba hapa, anasema wa kwangu ni upi? Kwani wewe sio baba yako? Kama ni baba yako, lazima atasema na wewe ukiamua. Lakini watu wanapotea. Unaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yanapatikana kwenye neno la Mungu, na tumeona kwa sema kila kitu juu ya maisha yako kiko kwenye neno la Mungu. Na there's only one source of truth, nimekwambia, the Bible. Biblia ndio iwe kila kitu kwako. Kama kuna sehemu unatakiwa kuwekeza ni kwenye Biblia. Wekeza muda wako kwenye Biblia. Wekeza nguvu zako kwenye kusoma Biblia. Wekeza vitu ulivyonavyo kwenye kusoma Biblia. Soma Biblia. Ukisoma Biblia lazima utajua kumbe natakiwa kuomba. Kumbe natakiwa na kuomba. Huyu Elia aliombaje ombaje mambo yakatokea? Si alikuwa mwanadamu, na neno nasema Elia alikuwa mwanadamu kama ninyi. Lakini aliomba na mvua haikunyesha ndani ya miaka 3.5. Na aliomba na mvua ikaanza kunyesha. Alikuwa anaombaje huyu Elia? Si alikuwa ni mwanadamu? Wewe kwa nini vitu havitokei, hakuna matokeo? Kwa nini hakuna matokeo? Ukisoma neno utajua kwamba unahitajika kuwa na imani. Amen. Kwa neno la Mungu ni kweli na hakika. Na kama tamanio lako ni kujua ukweli kuhusu Mungu, ukweli kuhusu maisha yako, ukweli kuhusu ndoa yako, ukweli kuhusu amani, furaha, upendo, ukweli kuhusu kwa nini uko Morogoro, ukweli kwa nini uko Tanzania, ukweli juu ya maisha yako yote, kama hilo ni tamanio lako, neno la Mungu peke yake ndilo linaloweza kukupa kweli hiyo. Unapoanza kusoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu atasema na wewe kwa namna tofauti sana. Wale ambao wanasoma Biblia mtaungana na mimi, you will agree. Na ndio maana shetani anajitahidi kwa nguvu zake zote usisome Biblia. Ukianza kusoma Biblia unaanza kusinzia. Ulikuwa uko vizuri kabisa unaangalia tamthilia. Umeingia kwenye Biblia unaanza kusinzia. Ni lazima ujiulize kwa nini hapa kuna nini? Shetani ananizuia hapa nisipate nini? Juhudi inahitajika. Bidii inahitajika. Nguvu inahitajika. Tukisema bidii ni kujitoa kweli kweli. Kwa sababu shetani lazima fight. Anajua utapata kweli hapo. Atajua utajua maisha yako kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo atafight. Atakuweka, atajaza ratiba yako mambo mengi mpaka ukose muda wa kusoma neno. Kirudi umechoka. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa kwa Kaisari masaa 10, masaa 12. Umerudi umeanza kudili na mambo ya familia. Umemaliza sasa unataka kusoma neno. Hauna nguvu tena kusoma neno. Umechoka, unasikia usingizi. Unasema wewe nilale, nitaamka labda saa 8. Ukilala unaamka saa 12 asubuhi. Inaendelea na kuendelea na kuendelea mpaka unapitisha siku 2 hujasoma neno, siku 3. That is too dangerous. Kwa sababu hata neno ujue kwamba lina pumzi ya Mungu. Leo unaweza ukasoma mstari fulani ukapata ufunuo mwingine. Kesho ukaja kusoma hapo ukapata kitu kingine tofauti. You see how amazing God is. Mstari huo huo mmoja Umesoma leo umepata mafunuo tofauti. Kesho kutwa umekuja kurudia, mbona hiki sikukiona wakati nasoma juzi? Ukija kurudia tena siku nyingine unapata kitu kingine. Haujiulizi hivyo, Mungu ameweka nini kwenye hili neno? Hiyo inatosha kabisa kukuulizisha wewe na kuona kwamba hiki sio kitabu cha kawaida. This should be my life. Haya ndo maisha yangu. Haleluya. Yohana 17:17.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli. Sasa nimesema kule, kama unataka kujijua wewe mwenyewe, kujua chochote kuhusu wewe mwenyewe, cha kwanza kabisa ili kujijua lazima umjue Mungu kwanza. Ni lazima umjue Mungu kwanza. Yaani kwa maneno marahisi naweza kusema njia ya wewe kujua iko kwenye kumjua Mungu. Njia ya wewe kujua wewe ni nani iko kwenye kumjua Mungu. Unavyomjua Mungu ndivyo atakavyojifunua kwako na kukujulisha wewe ni nani. Kwa kama ndani yako una shauku ya kutaka kujijua, hivyo mimi nimeitwa hapa duniani kuja kufanya nini? Unatakiwa umjue Mungu kwanza. Ili kujua umebeba nini, lazima umjue Mungu. Ni lazima umjue Mungu. Knowing yourself is in the knowing God. Kama umjui Mungu, hakuna namna anaweza akajifunua kwako. Kumjua Mungu unamjuaje? Unamtafuta. Soma neno, anza kwa kusoma neno, wekeza kwenye kusoma neno. Nimekwambia unapoendelea kusoma neno utajua kwani hao walikuwa wanamjuaje Mungu? Walikuwa wanamtafutaje Mungu kina Ibrahim mpaka Mungu anasema nao hivyo? Walikuwa wanafanyaje fanyaje? Utapata hizo siri kwenye neno. Amen. Zaburi 119:105.
Soma.
Yes.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kazi ya taa maana yake ni kumulika ili uone. Na miguu kazi yake ni kufanya hatua. You are making steps. Unatengeneza steps au unatembea au kusonga mbele kwa kutumia miguu. Sasa kumbe hii miguu ili iweze kuona sehemu ya kwenda lazima kuwe na taa. Lakini hapa neno linatuambia neno ndio taa. Neno hiyo Biblia ndio inayokuongoza, inayoongoza miguu yako ipite wapi na mwanga wa njia yako. Kama njia yako ni hii, inamaanisha unahitaji kuwa na neno ili uangaziwe uweze kuona. Hiyo njia itakuwa na mabonde, itakuwa na milima, itakuwa na majaribu, itakuwa na vitu mbalimbali. Kama hamna mwanga pale, hakuna namna unaweza kujua kuna mtu amejibanza pale ananisubiria ili aniyataka. Kwa mfano, kama sisi tunafanya huduma, tunajua njia yetu tunayotakiwa kupita. Lakini sio kwamba hatutakutana na changamoto. Mungu hajaahidi hicho kitu. Mungu hajaahidi kwamba utakutana na changamoto, utakutana nazo. Lakini alichoahidi ni kushinda, kwamba utashinda zile changamoto. Sasa neno lake ni taa na mwangaza wa njia yako. Neno lake litakuangazia uweze kujua maadui zako, they will be exposed. Why? There's light. Sio kama kuna mtu anaelewa vizuri sana. Kuna mwanga unaoonyesha njia yako hii hapo unayopita. Kwa sababu si mmesoma Ayubu, Shetani, Mungu mwenyewe ndo alimpa Ayubu, nenda. Nenda kwa Ayubu, nenda, nenda kamchukue vyote, nenda kamjaribu kila kitu, acha tu roho yake. Kwa hiyo wewe ni nani eti shetani akuache? Lazima aje. Na anapokuja wewe, njia yako inatakiwa iwe na nuru, imeangazwa. Kinachofanya njia yako iwe na nuru ni neno la Mungu limejaa huku ndani.
Neno la Mungu likijaa huku ndani utajua kabisa hapo kuna kitu hakiko sawa. Nini kimekufanya ujue hivyo? Neno limejaa huku ndani. Ili neno lililojaa huku ndani ndio linalokupa wewe kuanza kujua ni Roho Mtakatifu anazungumza hapa. Huyo unayesema naye hapo sio salama kwako. Maana yake nini? Yuko kwenye njia yako na kuna taa inaangaza. Ndio maana huku ndani Roho Mtakatifu ana communicate. Huyo colleague wako huyo, huyo jirani yako hapo sio salama. Kuwa mwangalifu. Tayari taa ambayo ni neno la Mungu imemexpose. Huyo adui imemexpose. Amen. Kuna watu wananielewa kweli mahali hapa? Hauwezi kujua hayo yote kama neno halijajaa huku ndani. Neno linavyojaa huku ndani maana yake Roho Mtakatifu amejaa humu ndani. Neno linavyojaa huku ndani maana yake Roho Mtakatifu anajaa ndani. Roho Mtakatifu akijaa ndani hawezi kunyamaza. Akuone wewe unaenda kuingia kwenye shimo, atakwambia wait, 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 wait. Kuna shimo hapo mbele. Na wewe kwa sababu kuna mwanga utaangalia utaona shimo. Ndio hapo saa nyingine unakatazwa kwenda sehemu fulani. Unaona moyo umegoma. Na ukikatazwa hata kama ni harusi ya ndugu yako usiende, usianze kuwaza tena habari za pilau, uanze utanionaje mimi nikiacha kwenda, mimi ndo ndugu kabisa wa yule dada. Roho Mtakatifu amesha kuangazia. Ndio maana umekosa amani. Roho Mtakatifu ana communicate kabisa, na kama unajua sauti yako you will know. Kwa nini nakosa amani? Natakiwa nisafiri, kwa nini nakosa amani? Anachotegemea ni kwamba usikie na umuelewe kwamba ni yeye anazungumza na wewe. Kwamba neno lako unalolisoma limekusaidia. Ana communicate na wewe na unasikia. Tatizo tu hutaki kumtii. Ukikosa amani acha. Uko na mtu kwenye mahusiano na huna amani? Sauti ya Roho Mtakatifu utaielewa. Hii amani inayokosa hapa naambiwa niache. Yaani kuna kitu kinaitwa dhamira huku ndani. Kila mtu anayo. Ndio ile sasa unasikia unasema machale yamenicheza. Sio machale yamekucheza. Ni Roho wa Bwana huku ndani. Yaani kila mtu ana, yaani Mungu alivyomuumba mwanadamu sio ameumbaje. Kila mtu anayo. Ni lazima utajua kabisa. Ndio wao mwingine unasikia yaani nilikuwa tu nahisi mimi alafu kimekuja kutokea. Sio swala nilikuwa nahisi, baada ya kuhisi ulifanyaje? Kwa sababu sio sifa. Sio sifa, mimi nilikuwa na yani ndani yangu nasikia kabisa tunaenda kupata ajali. Baada ya kusikia hivyo ulifanyaje? Kwa sababu ajali imeshatokea. Roho Mtakatifu ana communicate ila hatutaki kumsikiliza. Kwa nini? Tayari taa inawaka kwenye barabara yako, you know, you will see. Utaona hapa pale panaishi, hapa panaishi, hapa nishughulike na hiki. Hapa kuna kitu kimejitokeza, ngoja nishughulike nacho. Huku ndani utaona. Yaani iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa. Kama ndoa yako, ndoa ya mapenzi ya Mungu, ambayo tunasema ni kusudi la Mungu, na wewe unasoma neno vizuri, lazima kuna nuru itaangaza hapo kabla hata mambo hayajatokea kwenye ndoa yako. Huku ndani utajua. Unatakiwa ujue sasa hapo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa namna gani. Kama ni sauti ya ndani, you know. Kama ni ndoto atakwambia. Kama ni sauti utasikia. Kama ni maono utaona. Atakwambia kabisa kuna kitu kimepangwa juu ya ndoa yenu. Maana yake nini hapo sasa? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amekuangazia kule mbele unakoenda unaona, lakini kama kuna giza unaweza ukajikwaa na ukaanguka, na unaweza ukaishia hapo hapo chini. Kwenye biashara hivyo hivyo. Kwenye biashara kuna watu ambao wao wanategemea nguvu za giza. Kwa waganga wa kienyeji ndio nguvu zao, na wanaweza kuwa wanakuja kukuloga. Lakini kama kuna mwanga, Roho Mtakatifu will communicate. Utakuwa tu unatembea unaenda kwenye business yako, unashangaa unapiga tu jicho pale chini unakutana na kitu cha ajabu. Huyo ni Roho Mtakatifu amejifunua, mwanga umefunua, ndio maana umeona. Na ukiona utajua kabisa Unajua unapoanza kuwa na doubt, usianze tena kudoubt. Doubt pia ni sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani ukiona tu kitu una mashaka nacho, usikichukulie kwa kawaida. Umeenda ukakutana tu na kifuu cha nazi hapo, huko ndani yako, hichi kifuu, unaanza kujiuliza ni cha kawaida kweli? Tayari. Yaani hapo umeshaangaziwa tayari kwenye njia yako. Usichukulie kawaida. Roho Mtakatifu anataka uchukue hatua. Kimefikaje hicho kifuu? Kimebeba maagano gani? Ni nini? Yaani hata wafanyabiashara mngekuwa mnasoma neno la Mungu, maisha yenu yangekuwa marahisi sana. Msingekaa mkalialia. Msingepigwa pigwa hivyo na waganga wa kienyeji na wachawi na washirikina, lakini mnapigwa Wakristo, mnapigwa. Mnapigwa kuanzia kwenye kufikiri, ndio maana hamtanuki. Mko vile vile na biashara zenu zile zile. Roho Mtakatifu gani huyo asiyetanua tanua mambo? Ni kwa nini kuna giza tayari kwenye ufahamu? You don't read your Bibles. Hamsomi manual za kuwaongoza. Huo ni mwongozo wa maisha yako yote. Kwa hiyo kama umeitwa kwenye biashara, huo ndio mwongozo wa biashara yako, ndio unavyosoma, Mungu ndio atakuwa anaachilia neno. Unajua Mungu anaweza akakupa ideas za biashara mpaka mwenyewe ukashangaa, hata namna ya kuenenda, hata jinsi ya kufanya. Lakini haviji bure bure hivi vitu, kuna gharama ya kulipa. Soma neno, taka kujua neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Mungu anasema mawazo yangu mimi sio mawazo yenu.
wala njia zenu si njia zangu,
Wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Yes. Imagine huyu ni Mungu anasema mawazo yangu mimi yako juu sana kuliko mawazo yenu. Kwa nini? Kila unachofikiria wewe unaona unaweza, Mungu anawaza zaidi. Kwa hiyo kwa nini usitegemee mawazo yake kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, kwenye kila ambacho unafanya, kwenye huduma yako? Mstari wa 10.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu.
Yes. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Kwamba nini? Kama mvua inavyoshuka kutoka juu kuja mbinguni na irudi huko, na inainywesha ardhi na kuzalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Maana yake nini? Akisema neno lake, akisema amesema. Usiishie tu kusema akishasema amesema. Kuna watu wanaimba huo wimbo alafu Biblia hawasomi, neno hawalijui. Baba amesema ndio, alikwambia lini? Tarehe ngapi? Alisema nini? Sasa ndo dunia imejaa mashabiki wa hivyo. Yaani wanaotumia wengine huo wimbo basi tu ni kama mipasho. Siku hizi mipasho nayo inatoka kwenye Biblia. Baba amesema ndio, nani akatae? Hapo kuna mtu kule anatupiwa kijembe kule, yani tayari, yani hapo mtu anaonyesha pete sasa ya engagement. Kule chini anaandika caption, baba amesema, au anaweka wimbo. Nani akatae? Kasema lini? Huyo mtu anaweza kaingia kwenye ndoa mwezi wa kwanza, wa pili, anataka kurudi nyumbani. Baba si alisema ndio? Imekuwaje? Unaweza kutafuta hii post. Niliposti tarehe ngapi hii post? Na page imejaa posti elfu ngapi? Uanze kuitafuta ile posti iliyosema baba amesema ndio, ili ukaifute. Unafutaje wakati baba kasema? Amesema neno lake likirudi, alirudi juu. Sasa hilo nalo rudi, hilo neno limetoka wapi? Amen. Haleluya. Endelea mstari wa 11 mpaka mwisho.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Litatimiza mapenzi yangu,
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Jamani, nani akisoma Biblia anasikia raha hivi? Imagine hizi ahadi zote za Mungu. Anasema kama nimesema wewe utafanikiwa, ni neno hilo. Kama nimesema wewe ni mtumishi wangu mkubwa sana, nimesema, ni neno langu. Anasema halitarudi bure. Litafanyaje? Litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo nililolituma. Lile neno limetumwa. Lile neno limetumwa. You are an extraordinary. Mtumishi wa Bwana, you are an extraordinary, change the world. Hiyo ni neno limeachiliwa kwako. Amen. Maana yake nini? Anasema I receive. Nimekuwa na mimi, na mimi nimekuwa nabii sasa. Haleluya. Kwa kama unajua Mungu amenipa hiki kitu, usio tu unasoma zile ahadi kwenye Biblia unaona hizi ni za watu wengine. Amesema neno langu alirudi bure, nitahakikisha linatimiza mapenzi yangu ambalo nimelituma kwalo. Ili neno limekuja na tag. Ninalituma ili neno specifically liende kwa mtu fulani. Ninalituma liende kwa Innocent. Limebeba nini? Limebeba ujumbe kwamba wewe ni extraordinary, ni mtu wa tofauti sana na utabadilisha hii dunia. Hilo neno wewe unatakiwa ulipokee kwa sababu mnajua Mungu amesema halitarudi bure. Amen. Haleluya. Mungu amekwambia nini? Unaamini Mungu alichokwambia? Kile Mungu alichokwambia unakiamini au haujui hata kama Mungu amekuongelesha? Sasa baba anasema kwa sababu ya uvivu. Kitu kinachowakosti watu ni uvivu. Basi, yani ni uvivu. Uvivu. Kuna somo la uvivu liko kwenye channel yetu ya YouTube, nenda kalisikilize. Nzuri sana. Ujue uvivu ni nini, unatokanaga na nini, na kule mwisho kuna maombi, ingia uombe uondokane na roho ya uvivu. Napenda usingizi. Kama unaona masaa yako 24 yako packed, humo ndani umeweka masaa 5 ya kulala, ya kazi gani? Si umeona masaa yako yote yamechukuliwa, umepeleka tena kwenye sehemu ambazo hata sio neno la Mungu. Haya masaa 5 punguza mawili. Mpe Mungu. Lala masaa 3. Hapo ndo tunasema huyu mtu ana bidii ya kumtafuta Mungu. Nimekwambia kumtafuta Mungu kunahitajika bidii. Sio utaenda tu kutana na dhahabu pale alafu uichukue tu. Dhahabu inakaaga chini, tena unahitajika kazi kweli kweli kuchimba mpaka ukutane nayo kule. Kuna kitu lazima ufanye. Kwa hiyo anasema uvivu, watu ni wavivu wa kusoma neno la Mungu. Mpaka hawaelewi, hawajui mimi ninasema nini nao. Kwa sababu ya kupenda usingizi, kwa sababu ya kupenda kula, kwa sababu ya kupenda dunia, kwa sababu ya kupenda mambo mambo tu ya dunia inavyowapeleka. Mwisho wa siku wanapitwa, hawataki kusoma neno. Kweli nimekwambia inapatikana kwenye neno na sio sehemu nyingine yoyote. Amen. Haleluya. Amen. Ngoja leo tuishie hapa, kesho tutaendelea. Acha tukuache na hiyo sehemu ndogo leo, nenda kaitafakari. Lakini kama hauna Biblia, hakikisha unachukua hatua ya kununua Biblia. Hatua ya kwanza kabisa, tafuta Biblia. Alafu anza. Leo hii ukifika, nenda kaanze kusoma Biblia. Anza tu taratibu. Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kusoma na kuelewa. Na unavyoendelea kusoma Biblia, kuna namna utakuja kushuhudia. Amen. Kesho tutaendelea, kuna vitu vingine vizuri ambavyo Mungu ameongea huko mbele. Hata imani imeongelewa pia, amesema na maneno yake mengine ambayo ameongea kwa watu wake yeye mwenyewe. Tutaangalia siku ya kesho. Amen. Amen.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi kwa neno zuri. Piga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini mpaka hapo mtumishi alipofika umepata kitu.
Unatakiwa ujiulize kinywa cha Bwana kimenena nini juu yako mpaka sasa hivi. Kwa sababu wengine wanatembea sio na vinywa vya Bwana, wengine wanatembea na social media ndio zinanena kwenye maisha yao. Ukizunguka ukikata kona Hamisa Mobetto. Ukirudi ukikata kona Zuchu. Aja nini na nini? Yaani vinavyonena kwenye maisha yako ni hivyo, sio kinywa cha Bwana. Unafikiri utaishije sasa? Na mtumishi amesema hapa neno la Mungu ndio manyo. Kinywa cha Bwana ndio manyo of your life. Neno la Mungu ndio manyo of your life. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Mungu anazungumza na watu kwa namna nyingi. Na ndio maana anapozungumza na mwanadamu kwa sauti ya ndani, unaposikia ile sauti kama Roho Mtakatifu anasema na wewe, mwanangu nimekuita. Kuna kasauti wewe unakasikia kale ka ndani. Lakini kuna muda unasikia sauti kama anavyozungumza na wewe hapa. Nimesema amka. Haleluya. Lakini kuna muda unasikia mawazo yanapita sha sha sha. Mawazo mbalimbali, hichi kitu nilichokiwaza ni mimi kweli, akili yangu? Mbona mawazo kama mazito haya? Mimi huyu hata kama nimesoma na elimu yangu, ili wazo nisingeliwaza kwa akili yangu. Kwa Mungu anazungumza na watu kwa mawazo mbalimbali, kwa namna mbalimbali, kwa sauti mbalimbali. Lakini mawazo yote haya, vitu vile vyote ambavyo Mungu anazungumza na wewe, it's the word, ni neno, ni kinywa kimenena na wewe. The mouth of the Lord has spoken. Sasa unaposoma neno la Mungu, lina confirm yale ambayo Mungu anazungumza na wewe. Ndio maana unapata tabu, unaanza kuuliza watu, eti kweli mtumishi samahani, Mungu anaweza kunizuia kula nyama mimi? Sasa mtumishi mwenyewe hajawahi kusoma neno mpaka akafikia kwenye sehemu ya kula nyama. Mungu amemwambia mtu ajala nyama. Wewe Mungu amekwambia usile nyama. Neno ni kubwa, neno ni pana, Biblia ni pana. Na inawezekana mtumishi alisoma, lakini ile pale wakati kwenye sehemu ya kutokula nyama hakukutana nayo kwa sababu ilikuwa sio sehemu yake. Tunaweza tukasoma hapo mwanzo, mimi nikasoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Wewe ukapata kitu, mimi nisipate kitu. Lakini baada ya miaka miwili nikaja nikasoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mimi nikapata kitu. Lakini kule nyuma sikupata, wewe ulipata. Ina maana Bwana alinena na wewe mwanzo kule uliposoma. Lakini mimi hakunena na mimi, alafu unakuja kuniuliza sasa. Nakuja kuniuliza mimi. Eti mtumishi samahani, eti Mungu mbingu na nchi aliziumba pale mwanzo. Sijui mimi sasa nimesoma lakini sikupaona, yani sikupata mafunuo yoyote. Wewe ndio mafunuo umeyapata kwamba usile nyama. Unaposoma neno la Mungu ndio Mungu sasa unafika sehemu unaona pale pa, ha, kumbe kwenye neno lipo. Nimehangaika wewe na simu. Mtumishi wa kwanza ndio mtumishi anavyosema hapo. Unaanza kuhama kanisa la kwanza, kanisa la pili, unazunguka wewe, unatafuta nini? Mtu akonfirm kile ambacho Mungu amesema na wewe kwa sauti, kwa ndoto, kwa maono. Hawezi kuconfirm mtu wa Mungu. Mwenye kuconfirm is the word of God. Hapa ndio tunapotakiwa kulala. Ukibinuka, ukiamka na neno. Ukibinuka, ukiamka na neno. Yaani ni hapa tu. Maisha yetu yatakuwa marahisi sana. Kwa nini kuna uzito kwenye kusoma neno la Mungu? Kama kuna uzito, ina maana sasa kuna kitu ambacho kinazuiwa wewe usiweze kusurvive, wewe usiweze kuishi. Ndio maana mpaka sasa hivi Biblia inasema kuna watu ambao hawajaishi. Inasema mtafuteni mimi ili muweze kuishi, kwenye Amos 5:4. Mtafuteni Bwana ili muishi. Ina maana kuna watu wanatembea kama misukule mpaka sasa hivi hawaishi. Kwa sababu gani? The word of God is not there. Mungu anazungumza na wao hawaelewi, hawasikii, hawatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa unapoamka muda wowote, hakikisha wakati wowote, hakikisha kile Bwana anachozungumza na wewe, take it. It's the manual. Ndio maisha yako, ndio kila kitu kwako. Unaona hapa mtumishi anasema, mtumishi, kuanzia sasa hakikisha unaelewa hichi kitu. You are the extraordinary. Go and change the word. I take it. Hallelujah. I'm going to change the word. The mouth of the Lord has spoken. Beatrice is going to change the word. Yani ni simple.
Mungu amekwambia fanya hivi na hivi. Unamwona hapa Yeremia anaambiwa usiogope, mimi nitaweka neno kwenye kinywa chako. Haleluya. Put your name there. Usiogope Beatrice, mimi nitaweka neno kwenye kinywa chako. And I come here, nakuja kusimama. Mungu amesema anaweka neno kwenye kinywa changu. God speak. Naongea hapa. Ameweka neno kwenye kinywa changu. Bwana, sina namna ambayo naweza. Umesema mwenyewe, umeweka neno kwenye kinywa changu. Move it out. Mungu anakitoa. Just simple. Sasa wewe unaanza kuhangaika. Mimi sio Yeremia. Yeremia ni mwenyewe. Mimi na kigugumizi cha kwangu ni cha tofauti na cha Yeremia. Cha kwangu ni cha tofauti na cha Musa. Mimi sio Musa. Haleluya. Kwa hiyo unataka Mungu kila mtu amwandike humu. Judy, James, Kurwa. Yaani pale kwenye Yeremia aandike majina yote dunia. Yaani dunia nzima hapo. Tutasoma majina mangapi? Yaani sisi tunaweza Biblia tutamaliza lini kuisoma? Just a simple mfano tu Mungu anakuambia ndio maisha yako, kwamba I can put, yani kwamba wewe ambaye una wasiwasi kwamba kinywa chako unaogopa kwamba utanena nini, haya neno lako ni hili hapa pa. Kuna wale ambao wenyewe hawaogopi, hilo haliwahusu. Hilo linawahusu ambao maneno kwenye kinywa wanaogopa. Pa, hilo it's your word. Akija huku mwingine, haya ninaogopa sijui nini nini. Na kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe Joshua. This is your word. Take it. Sasa unataka kwa Joshua aandike Juma, James, Kurwa, sijui nini. Usiogope, kama nilivyokuwa na Musa kamanda wangu nitakuwa na wewe. Hakutaja kabisa mfanyakazi wangu wa TRA, mhasibu wa TRA. Maana unaweza usielewe. Sasa Mungu hapa amesema kamanda. Sasa labda angeandika mhasibu wa TRA Judith nani nani, nitakuwa na wewe. Hey. Mbona tuna complicate maisha? Haleluya. Neno is a life. Ni maisha, ni uzima. Simple tu. Yaani unaweza ukahangaika kweli kweli. Unaona unahangaika mpaka unaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa mganga wa kienyeji ana neno gani? Ana neno gani? Ndio sasa unaanza kushangaa mtu anaanza kurusha. Geuka nyuma. Unaanza kuchorochorwa, unachorwa mgongo, unachorwa. Ukitoka mgongo anageuka mbele, unamvulia tu mganga wa kienyeji. Anachora, anachora. Si ni kama tu tattoo inachora. Yaani si anachanja. Akichanja pale kuna vibaki na vialama. Wengine vialama vyao vikubwa, yani sasa hivi mpaka limekuwa kama sijui dude gani hapa pa. Limewekwa sha. Akichanja na yeye anachanja kwa hasira kweli kweli. Yani hapa ndo maisha yanakuwa hivi. Haya ni maisha hivi. Yeye mganga kienyeji anaweka maneno yake ambayo ni uharibifu. Haleluya. Anaweka uharibifu. Wewe umeacha neno ambalo ni uzima, unaenda kwenye neno ambalo ni uharibifu. Sasa unategemea utakuwaje? Unajua nini? Shetani anaelewa. Na ndio maana Biblia inasema shetani anamjua Mungu, ndio maana anatetemeka juu yake. Sasa wewe unajua shetani anatetemeka juu ya Mungu. Unaenda kwa mganga, yani shetani anatetemeka. Unaenda kwa kifaranga chake sasa. Maana mganga wa kienyeji ameagizwa na ibilisi afanye kazi. Sasa wewe ndio unaenda kwamba njoo mimi naomba unisaidie. Labda kama umeamua kwamba mimi kuanzia leo namtumikia shetani, nafanya mapenzi ya shetani. Lakini kama hujaamua kwa unajipeleka mwenyewe, kwanza naomba unisaidie mganga. Samahani sana, naomba unisaidie. Na tatizo langu, mume wangu anakaribia kuniacha. Oh, nimetafuta kazi muda mrefu sana, sipati. Oh, sio na shida. Unajua nini? Shetani anaamini kwamba neno la Mungu ni uzima kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo yeye akaligeuza neno lifanyike uharibifu kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo chochote mganga wa kienyeji anachokitamka juu ya maisha yako kinakuwa. Haleluya. Yaani atakutamkia mauharibifu, na saa nyingine wanaongeaga lugha hazieleweki. Mara maganga wa kienyeji, mara majini, sijui nini. Mwingine anakuambia sijui ndugu yangu yanapandaga. Akipanda anavaa nguo jeusi, alafu anakutikisa kichwa. Che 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 che. Alafu anaanza kuongea.
Akishaanza kuongea anasema huyu sijui amekuaje, huyu sijui amekuaje. Unasema nabii ameshuka kwetu, nabii ameshuka kwetu. Sio nabii, uharibifu umeshuka kwenu. Haleluya. Kile kinachotamkwa it's vice versa of your life. Maisha yanaanza kuharibika, maisha yanaanza kuwa mabaya, yanavurugika. Mnawajua ndugu zenu, mnawafahamu ndugu zenu ambao wanajipandishaga, oh, kiti amepanda, kiti amepanda, kiti amepanda toka lini? Haleluya. Yesu ashindwe kupanda kwa apandishwe kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Au umekaa kitako kabisa eti unamsikiliza kiti. Neno la Mungu lisikilize, unasikiliza lisilokuwa na chochote kwenye maisha yako. Tena akikwambia kama mkono wa kushoto amepanda, amekuja kutoka kaskazini, kusini. Kwa hiyo akiwa anakuja kutoka kusini, anataka mgeukie magharibi. Kwa hiyo kaa magharibi, geukia mashariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling the truth. Mmeishi kwenye nyumba za Kiafrika. Mnaishi, mmetoka kwenye mafamilia ya Kiafrika, mnajua. Wengine humu ndugu zenu ni waganga, mnaelewa. Wakianza kupiga ngoma puchu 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 puchu. Ah, amefika, amefika, anatoka Warabuni, anatoka Warabani. Yaani wewe huko Katoro, huko Morogoro Kihonda, unapiga ngoma pacha pacha pacha. Ah, amefika Mwarabuni. Ah, anakatiza kona za India. Ah, anashuka. Amefika tayari. Anakaribia. Anakaribia Morogoro, anaingia. Jamani tujiandaeni, mmezunguka. Jamani tujiandaeni. Don't you know that? Hichi kitu ni kweli. Alafu akifika pale, kila mtu anashuka kwa mtu mmoja. Pa. Sasa mtu mmoja pale anaanza kuambiwa maisha yako wewe. Naona hichi na hichi. Wewe unasema nabii ameshuka. Sio nabii, uharibifu umeshuka kuja kukuharibia maisha. Na umetulia kabisa, mmekaa. Sikilizeni, sikilizeni. Ah, kuna upanga umewekwa pale. Kautoeni ule upanga, usitoe kabisa. Kiti akija usitoe, usitoe wewe. Ndio mlango wake ule pale. Mnatii. Haleluya. Sasa neno linalokuhusu, neno la Mungu linalokuhusu. Kwa nini usihangaike? Kwa nini yani by fire by force. Nijitahidi nijue neno la Mungu. Usiseme mimi nasoma neno la Mungu, mbona silielewi? Mbona sijui? Sasa utaishije? Haleluya. Utaishije? Ni lazima ulijue neno la Mungu. Na mtumishi amesema ili kulijua ni lazima umtafute Mungu, lazima umjue Mungu, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio msaada ambaye anakusaidia unaposoma neno la Mungu, linafunuka kwa wepesi kwako. Neno la Mungu sio gumu. Sisi ndio tunajiweka wagumu kwenye neno la Mungu. Lakini neno la Mungu sio gumu, kwa sababu hatupaswi kulisoma neno la Mungu katika mwili. Neno la Mungu tunapaswa kulisoma katika roho. Tukilisoma katika roho, ina maana linakuwa jepesi kwetu. Tunaelewana vizuri na Mungu. Haleluya. Sasa huwezi kulisoma katika roho kama hujamkaribisha Roho Mtakatifu, kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Haya, kanisani kwenu hawamtaki Roho Mtakatifu. Utalisomaje? Utalielewaje? Kila siku unazunguka na Biblia, huielewi, ufunuo mpaka mwanzo. Mpaka ukutane na mtumishi wa Mungu amekanyambua nyambua kaneno kamoja. Ukikaelewa unachokaelewa wewe tu, Mungu amekataa uzinzi, amri 10 zinaweza kueleweka. Zinaweza kueleweka, lakini uzisikilize. Lakini maisha yako kabisa pale yameandikwa, ila kuyaelewa huyaelewi, kwa sababu unasoma neno mwilini. Neno halisomi mwilini, ukilisoma mwilini unasinzia. Sio gazeti. Haleluya. Sio gazeti. Neno la Mungu ni Mungu. Neno la Mungu ni Mungu. Na ndio maana mtumishi anasema kinywa cha Bwana kinanena. Ina maana neno la Mungu linanena juu ya maisha yetu. Mungu ni roho. Ili uwasiliane na Mungu ni lazima uwe rohoni. Kwa hiyo unapowasiliana na Mungu kwa namna yoyote ile, ili umuelewe, muelewane, utii, umsikilize, ni lazima uwe rohoni. Sasa kuna watu wanasemaga, yaani unajifanya wa rohoni, mwambie nisipojifanya wa rohoni nimekwisha. Haleluya. Mimi ukiniona yani mimi ndio wa rohoni kweli kweli. Kwa hiyo kama unaona naona kukera, then move away of my side. Haleluya. Niishije sasa? Mwilini nilikuwa navuta bangi. Hata tunakaa kabisa na wavuta bangi, mnavuta bangi. Tuko mwilini.
Mnaishi mpaka South Africa, mko kwenye bangi tuko Mwanza, mnaenda mpaka South Africa, yani mwanangu mi South, mwanangu. Yani hii Converse nikipata mwanangu, mwanangu hii suruali ya Dickies, yani ma story story tu, vitu vya kijanja. Mwanangu hii kepu hii, imekaa vizuri mwanangu. Mimi ndio maana nawaambia vijana, acha neni na maisha haya. Haleluya. Ujinga tu. Ishi na Yesu karoni. Kimwangalia kijana namuona anahangaika hangaika, wewe. Yani unaona maisha umewinya. Ardhi yenyewe umeazimwa na mzee. Umerisishwa sasa ni yako. Kuna 10 umeweka hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima ujue kuliishi neno la Mungu. Ni lazima uishi kwa neno la Bwana. Sasa wanaume wako hapa. Wanaume neno la Mungu yeye anaonaga kama shida. Kwanza kutembea na Biblia mwanaume anaona shida, shida, shida sana. Kwenye simu mpaka mke ahangaike. Ngoja nikudownloadie hapo nzuri ya Bible. Ya kutembea nao mkononi hivi. Na wengine ni anasali kwenye kanisa la kiroho. Anasali kabisa kwenye kanisa zuri la kiroho. Lakini muulize habari za kufunga, muulize habari za kuomba, muulize habari zozote zinazohusiana na neno la Mungu, haelewi. Anachoelewa pastor wake anamuelewa vizuri. Yaani mchungaji nguo zote anazovaaga leo amekuja na kijani. Ndio kinywa cha Bwana kimenena. Hii ile nyekundu. Yaani nguo zote unazijua za mchungaji. Sasa unaenda kanisani Jumapili kwa Jumapili. Badala ya kinywa cha Bwana kinene na maisha yako, nguo za mchungaji zinanena na maisha yako. Utasurvive vipi? Utasurvive vipi? Yaani usije hapo na kuniangalia mimi gauni langu ili haliwezi kukupa chochote. Si ndio? Ninakupa nini? Unakaa unalishangaa, wewe lishangae, lakini mimi ninachotaka this word ndio kinene na maisha yako. Neno la Mungu ndio linene na maisha yako. Ndio maana tunasema sasa hivi tunahitaji watu makanisani ambao wako bold. Sio ibada kuanzia asubuhi mpaka saa 7 ni praise tu, inaimba inaimba, alafu mara mwingine sarakasi, wengine wanarukaruka, praise wenyewe wako si makanisa ya kiroho hayo. Sasa watu eti wako rohoni. Roho gani? Kwa ukitoka kanisani unajikuta hata kinywa cha Bwana hakijanena na maisha yako. Maisha yako yako vile vile, miaka nenda miaka rudi, Biblia huijui, neno la Mungu lijui. Haleluya. Unaanza kuposti tu kama hawa praise siku hizi. Anaanza kumposti mwingine, anamchukua Boaz Duncan, anamweka. One day, one day yes. One day yes nini? Mwenzako kinywa cha Bwana kinanena na maisha yake. Anafuatilia neno, anaishi, yuko pale. Sasa wewe unaandika one day yes, one day yes bila kinywa cha Bwana kunena na maisha yako. Do you think it will happen? Hakiwezi kutokea. Unajikuta unaanza kuiga tu. Ha? Proclaimant anaimbaje? Kinywa cha Bwana kinanena vipi na maisha yako wewe? Unaenda kwa Proclaimant kumwangalia anavyoimba. No, unaanza kupiga piga. Ndio maana sasa vitu vinashindwa kushuka. Uwepo wa Mungu unashindwa kushuka. There is a way ambayo Mungu amekuumba kivyako peke yako. Ndio maana tunatakiwa kuangalia manyo yetu kwamba hii Mungu ambayo ameniumba, amenicreate mimi kivyangu vyangu. How is it? How is it? Namsoma Yeremia sawa, lakini ni sample. Mimi natakiwa nifanye kama mimi Beatrice. Nikipiga injili, napiga injili kama Beatrice, sio kama mtu mwingine. No. Haleluya. Napiga injili kama Beatrice ili dunia itambue ya kwamba Mungu ameweka vifaa kwa namna tofauti tofauti. Sasa unakamata mic na kwenda kumuiga na Boaz Duncan wakati gani? Mwache Boaz Duncan awe Boaz Duncan. Mungu ndo anataka sifa irudi kwake. Sisi tukikuona wewe tunakwambia wewe tayari umeshamuiga Boaz Duncan. Unapoimba tu hapa tayari umeshaanza. Rudi kwenye nafasi yako. Sasa na kanisani wachungaji wapendi kuambia ukweli, mnaogopa. Wanaogopa zaka mtakula.
Wanaogopa wachungaji, hawataki kuambia ukweli kwamba mwanangu, ninapokuona naona unataka kwenda kwa procurement, rudi kwako. Anashindwa kuambia. Mimi Mungu angenipa nichunge nani kanisa, wangeondoka wote. Yaani nakwambia kabisa, wewe unataka kwenda kwa Angel Benard, rudi kwako. Unanyanya, yani mtumishi, yani ananiambia mimi nataka kwenda kwa Angel Benard. Hautaki kuambia ukweli, si ndio sasa ukweli huo? Haleluya. Lazima uambiwe ukweli. Wewe hebu imba sauti yako, hebu imba sauti yako. Achana na sauti ya Angel Benard, imba ya kwako. Imba kivyako vyako. We want to see that. Huwezi piga magoti. Nenda magotini. Omba. Mwambie Bwana, kuanzia sasa hivi nikisimama nataka nisikike mimi kama mimi. Mtu asiseme mbona unaimba kama fulani. No. Me as me. Mtu akisimama aseme wewe unaimba vizuri sana. Wow. You've been anointed with a good voice. Sio mbona kama unaimba kama mtu fulani. Tayari something is wrong. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waimbaji wenyewe tunaowaambia na visuruali vyao vya kupachuka vimemwabana pochu. Hawaambiliki kwa sababu shetani anajua ndo nafasi yake hii. Haleluya. Alikuwa hapa. Sasa na wenyewe ukiwaambia hawataki kuelewa. Hadi mishono mnaigana. Mnaanza kushona magauni marefu na wewe unataka mkaka wa watu na paka hapa. Na kaka suruali kake na yeye anataka aonekane anafanana sijui na nani fulani fulani, alishona shati mpaka hapa na kasuruali kwa ndani na yeye anashona hivyo hivyo. Yaani mnataka mfanane kila kitu. Sasa ukipanda tutakwambia oh, yaani wewe ndio umeiga hadi na mavazi. Sio sauti tu, mpaka na mavazi. Haleluya. Huo ni mfano wa waimbaji. Lakini sehemu yoyote unaweza kuangalia kwa mfano wako. Tunaelewana watu wa Morogoro? Mungu anasema na nyinyi juu ya maisha yako. Kachukue ndoto yako. Kaanze kwa ile ndoto ya kwanza. Siku ya kwanza unafahamu kwamba hii ndoto hii paka inakusumbua kama ilivyokuwa inamsumbua Farao. Paka inakusumbua unashindwa kulala. Unaona kabisa kuna kitu Mungu anazungumza na mimi hapa. Kuna jambo ambalo Mungu, ile ndoto ya kwanza anza kuipitia ile, rudi ya pili, ya tatu. Kumbuka vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na wewe. That is your life. Anza kutekeleza. Kama ni kulipa gharama, ndio muda sasa hivi, anza kulipa gharama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kesho tutaendelea na ni somo zuri sana hili. Kesho usiache kuja, mwalike na mwingine. Somo zuri sana hili. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Rema sheketela manda ya poso. Ikoria masato robo shanda. Elimu fulani. Haya, kamata moto. Haya, kamata moto. Ondoa hivyo vikwazo. Kila deni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu. Something is happening. Something is happening. Endelea.
Damu ya Yesu ipite, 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 hiyo damu ipite. Niko, niko, niko hapa, niko hapa. Huyu ni Yesu anasema niko hapa. Connect, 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 connect. Peleka haja zako, connect. Yesu yuko mahali hapa. Sema naye, sema naye, sema naye, yuko mahali hapa, ndiye anayezungumza. Anaponya, anasema anaponya. Pokea uponyaji kwa imani, pokea uponyaji. Mwambie Yesu niko hapa, napokea uponyaji. Nawapenda, nawapenda, anasema nawapenda.